Macho yote yalielekezewa jaji wa mahakama kuu George Odunga, la mno likiwa ni uamuzi wa hatma ya waziri wa usalama wa kitaifa Dr. Fred Matiang'i, inspekta jenerali wa polisi Joseph Boinnet na katibu katika wizara ya usalama anayesimamia masuala ya uhamiaji Gordon Kihalangwa. Watatu hao walipatikana na makosa ya kukaidi maagizo ya mahakama, shinikizo la mawakili wa Miguna Miguna likiwa ni waangukiwe na shoka la mahakama ili wajutie makosa yao.
Send them to prison. That's the only language this court can understand. And my Lord, may I say you go a little a step further and say that upon making that order, they will have to present themselves to the nearest prison.
Cumulatively, for each respondent, they should serve a sentence of 3 years. That is, the 6 months sentence should not run concurrently, they should run consecutively.
Lakini Jaji Odunga, baada ya hoja kemkem kuwasilishwa na mawakili wa pande husika katika kizaazaa cha kutimuliwa kwa Miguna Miguna, akachukua mkondo ambao wengi hawakutarajia.
Each of the first, second, and third respondents are hereby penalized to pay a fine of Kenya shillings 200,000 personally. The said sum will be deducted directly from their next month's salaries.
Odunga pia akiwajumuisha Matiang'i, Boinnet na Kihalangwa kwenye kapu la watu wasioheshimu katiba na kuwa na mazoea ya kukaidi maagizo ya mahakama kinyume na matakwa ya kipengee cha 10 cha katiba.
It is, however, not appropriate in these proceedings to declare them unsuitable to hold public offices. That is a matter for another forum.
Wengi walitarajia kuwa Odunga angewafunga watatu hao kwa kukaidi maagizo ya mahakama mara kwa mara bila kujali, lakini akabaini kuwa hata angewafunga agizo hilo halingetekelezeka. Uamuzi wa Jaji George Odunga umeonekana kuwatamausha wafuasi na hata mawakili wa Miguna Miguna waliotarajia kuwa wembe wa kifungo gerezani ungewanyoa Matiang'i, Boinnet na Kihalangwa kwa kukaidi maagizo ya mahakama. Na huku Miguna akifurushwa kwa mara ya pili katika kipindi cha mwezi mmoja, mawakili wake wanazidi kung'ang'ana arejeshwe nchini na watarejea mahakamani tarehe 6 mwezi ujao. Francis Gachuri, Citizen Nipashe, katika mahakama ya Milimani.